Naitwa Aquilla.Gaspar Francis, ni mcheza mpira wa miguu na itumikia Fountain Gate Princess nikiwa kama kiongozi mkuu, ni captain. Kila mmoja utamuuliza atakwambia mimi nilianza nikiwa mdogo hivyo, na mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu ni kitu ambacho nimeamka nacho kwenye moyo wangu, na kutokana na mazingira naweza kusema ni kitu ambacho ilikuwa ni passion yangu, na haikutegemea kwamba mazingira ninayotoka au ni nini napitia, lakini nilipenda toka nikiwa mdogo. Nimekulia mazingira, so nitaangalia TV, nitamuona nani nitapenda, au nitasikiliza story ya nani nitapenda, au nitasikiliza radio nitapenda. No, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kwenye damu yangu, nikajikuta tu hivyo. So nilivyokuwa nakuwa najielewa, nikagundua kama mpira inaweza ikawa kazi. Lakini katika kutafuta kazi unajua kuna changamoto. So ikanibidi sasa kukumbana na zile changamoto, nitoke kwenye kucheza mpira kama mchezo nipeleke kuwa kama kazi, ije kuwa ajira yangu. Hilo ndilo lilikuwa swala. Lakini changamoto, yani nikisema changamoto kwa mtoto wa kike kwa Tanzania, jamii yetu, Afrika, sana sana ya kwanza kabisa ni yani familia yangu mimi, yani kukubali kitu ambacho nakipenda. Nikitoa familia, jamii ambayo imenikuza na imenilea, kwamba mpira wanautazama vipi, wanauchukuliaje. Changamoto kubwa ilikuwa ni sana, yani kuachana na mpira kuwa chini katika nchi yetu au jamii zetu, lakini nilikumbana sana na wazazi hivyo, afu na jamii yangu kuona kwamba mimi mtoto wa kike nacheza mpira so nakuwa muuni hivyo, au nitafuta bange yeah. Lakini mimi nilikataa, nikasema akili yangu ikanituma, na pia mafanikio, kwa sababu wakati nipo mdogo hakuna mtoto wa kike akacheza mpira akalipwa au akawa na mafanikio makubwa. Lakini mimi nilikuwa nasema acha mimi nitakuwa wa kwanza au nitakuwa kizazi ambacho kitakuwa kinapata mafanikio kupitia mpira. So hicho nikakibeba kichwani. Kwa hiyo kukataa kwao mimi ndo ikawa kama, yani ukiona mtu amefanikiwa sehemu lazima ana msukumo nyuma yake. Mimi kinachonifanya niendelee na nitamani zaidi ni msukumo ambao nilipata kutoka katika familia yangu na jamii yangu, kuona mpira sio jambo sahihi la mimi kufanya. Mimi ni Mnyambo, mimi nimetoka Karagwe. Najua Karagwe wanaamini sana katika elimu, mimi naweza nikasema hivyo, lakini na nimesoma, lakini hawaamini sana kwenye michezo. Na ndio maana utakuta vitu vingi wapo nyuma. Sasa hivi kidogo ndo wanatoka, unakuta kama supporters vijana wanaelewa, lakini kwangu mimi yani ilikuwa ni tofauti. Kwanza nilikubali kwamba wao wanikatae, afu mimi nilibebe. Nilitoka kwa sababu mashindano ya shule hizi UMITSETA, nikitoka naonekana mtu anasema una kipaji, unapaswa kufanya nini. So mimi nikapenda, kwa nini nje huko nakubalika, afu ndani kama wananikataa, nikasema naweza nikafanya kitu. So juhudi zangu ikawa sio mazingira sahihi kwamba nitapata time, nitafundishwa, hapana, au nitanunuliwa vifaa, hapana. Ila ikabaki sasa kwangu mimi, nikawa nafanya mazoezi binafsi, ujue Mwenyezi Mungu akikupa kitu hawezi yani milango yote haiwezi kafungwa. So nikawa najua nikifanya hichi mimi nitakuwa bora zaidi. Of course mimi nilivyohama Karagwe nikaja kusoma Shinyanga, kidogo kuna ka opportunity kwa sababu ni town na mpira unachezwa sehemu tofauti tofauti, ni tofauti na nyumbani. So ukikutana na watoto wa kiume ambao wanaupenda mpira, wengine wanasapotiwa na wazazi wao, ikanivutia sana. So mimi nikawa napitia humo kupitia, japokuwa nilikuwa napingwa, lakini unakuta ile free time yangu naitumia mimi kukua na watu wa mpira. Uzuri mimi napenda sana watu ambao wanaupenda mpira wa kike, wanatulea sisi kama watoto wao. Nilivyoondoka tena na familia yangu baada ya kumaliza elimu ya sekondari, nikakuwa Dar es Salaam nikapata timu. Wale watu bwana wana moyo sana. Yuko radhi familia yake ikose, lakini ana wachezaji, ana watoto, anaona kama ni watoto wao. Kwa hiyo tukawa tunakaa camp, lakini yani jinsi unavyojibehave ndo unavyoendelea. Kwa hiyo mimi ile team of course wamenilea, nikaichukulia kama familia yangu. Nikaichukulia kama familia yangu, afu nikasahau kila kitu. Nikatupa chini nikaanza mmoja, kwa sababu sikuwa napigiwa simu labda na uncle au kaka au dada, hapana. Zaidi nikiongea na mama na yeye mpaka nimtafute mimi. Na ukimtafuta atakwambia unakuja lini? Mnaogopa au umeshakufa hizo na hizo, unajua ile home ni mbali. Ya, lakini mimi nilikuwa nasema no, nipo salama hata kama nina changamoto gani. Ugenini siku zote changamoto haikosekani. Lakini mimi nilijua, nilikuwa navumilia, najua kwamba Yes, na kitu naweza nikafanya na watakubali. Miaka 5 sikuwa nimeenda home, lakini katika ndani ya miaka 5 hiyo sio rahisi. Yeah, sio rahisi kabisa. Kwa sababu kuna kuumia, kuna kuumwa, then una struggle mwenyewe. Si unajua hiyo miaka 5 sasa hapo ndo yani kwamba hivi mama anasema sijui usipofunzwa na wazazi utafunzwa na ulimwengu. Yeah. So jinsi yani mimi nikajua kwamba mimi sio kwamba nimekataliwa, wamekataa kazi yangu. Mimi wananipenda sana, lakini wamekataa kazi yangu. Ili wanipende lazima nionyeshe kwamba mimi ni kazi, mimi sichezi, mimi sio muuni, si ndio? Kwamba mimi naweza nikajibehave na mimi naweza nikawaheshimisha wao kupitia mpira huo wanaukataa. Sijui umenielewa. So mimi nikajitahidi kukua tofauti na makundi yoyote yale marafiki. Yaani mimi tukienda uwanjani, nikifanya mambo yangu, nikimaliza nikirudi, nakaa najua siwezi nikaenda kutembea, siwezi nikaenda club, siwezi nikatumia kilevi. Japokuwa nina uwezo lakini hapana. Na kile kidogo ambacho napata, mama nimepata vocha, vipi, chumvi, hata kama ni kidogo, mama chumvi, hivyo, si unajua. Na uzuri mpira ukicheza hata kama una mazingira magumu, ukishakuwa kwenye familia ya mpira unaishi. Kwa sababu mpira mimi navaa, mpira mimi nalala, mpira mimi nasafiri, naenda popote, naheshimiwa mpira. Hata kama wanilipi lakini wanaweza kunipa facilities zote hizo. Na mpira mimi kazi yangu ina viongozi, yani wananifanya mimi nifanye kazi yangu kwa urahisi. So ikawa rahisi, sio kwamba nitegemee msaada wa familia. Familia zaidi ni psychology. Yeah. Unaona hata skuli mimi wakati nasoma, mimi nilikuwa natoroka naenda kwenye mashindano. Mimi natoroka home. Nafungiwa mlango, lakini mlango ukifunguliwa tu. Mimi niliwahi kwenda kwenye mashindano nikiwa nimevaa tu nguo zangu. Nikatoroka tu nikaenda camp ya mkoa. Can you imagine? Yeah, nilikuwa form 4. Dada yangu kanifungia, mimi nikatoroka. Sikushiriki ngazi yote lakini mkoani najulikana. Mimi nikatoroka, nikapanda gari nikaondoka. Hivyo hivyo tu. So nilivyofika mechi ya kwanza nakumbuka tumecheza na Mwanza. Mimi nimefunga goli 3 kwa hasira zile, alafu wananicheka. Katoroka, nikamwambia nyewe si mmeagwa, nyewe mtarudi home, mimi nitaendelea ngazi ya taifa. Muona pale Lumu watu tuliotoka nao skuli wananicheka. Lakini mimi nikasema mimi naenda kupambana, alafu mimi nitaenda, alafu nyewe mtarudi home na mabegi yenu. So mimi ile mechi nilivyocheza nikapata pesa. Nikaenda nikanunua nguo, nikanunua begi, nikaa kama wengine, viatu nikapewa. Si unajua, ya mpira gol mimi umenipa vitu vingi. Yaani pamoja, yani mimi naweza kusema mimi wao kukataa, mimi labda ndo wamenifanya nifanikiwe. Huwa najiuliza kama wangeniruhusu au wakanilea kama wengine nisingekuwa kwenye maisha ya mpira. Kwa sababu najua ningekuwa naomba pesa home au naambia nirudisheni school. Kwa hiyo huenda nisingekuja kupata mafanikio ya mpira. Nilichogundua kwanza, mzazi akiwa mbali na mwanae ani anakuwa hajakamilika. I say, yani niligundua kitu kikubwa nataka nimekigundua, mimi sipendi kuishi mjini. Mimi likizo zangu lazima niende home. Na nikikaa hivi sijamuona mama, sijamuona baba, sikai poa kwa sababu najua alikuwa anapitia machungu sana. Mimi baada ya kwenda nyumbani, of course, yani mazingira ya kule kwanza. Mimi si nimetembea, si nimeona, nikatamani sasa nakwenda kufanya kitu ambacho kiko tofauti. Kwamba sasa nimerudi, mtanipokeaje? Sikuonyesha action yoyote, si ndio? Nikatamani nifanye jambo. Na jambo lenyewe unafanya, mimi nikawa tena mgeni home. So unajua wale wenyeji wengi wameondoka, kuna mji una watu wageni, si ndio? Nifanye kitu gani? Si ndio? Nikasema nitabadilisha mazingira ya nyumbani kulingana na uwezo wangu. Ya, mimi nasema ukweli, kulingana na uwezo wangu. Nitafanya kidogo kidogo, lakini nimfanye mama awe proud na mimi kurudi kwangu. So ndo kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kwanza mama asiishi maisha kama wanayoishi wazazi wengine ambao wamewakataza watoto wao kufanya kitu wanachokipenda. Ya, hivi unajua kuna zingine unaweza ukamlazimisha mtoto aishi maisha unayoyapenda, alafu baadaye anachokipata kinakuwa cha kwake yeye. Kukukumbuka ukiumwa ndo anakukumbuka mama hela kula, lakini mimi hapana. Mimi mentality yangu ikanituma mimi nataka nimlee babangu na mamangu, yani niwalee mimi, hata kama sana watoto wengine wanawalea, lakini mimi nilibebe. Yani nikiwa home hivi, nikienda ni kijijini, lakini feel niko town, kwamba niwe na facilities zote. Si unajua, yani mtu akija home anajua nimekuja kwa kina fulani au hapa kuna mtu fulani, lakini hicho nakijua mimi. Na mimi mama sikumwambia kwa sababu niliona machungu yake, nikasema nitayapoza vipi? It's better nifanye vitu ambavyo vinaonekana different Na watu wengine ambao wanafanya. Yes. Like kama nifuge kisasa, mzazi kidogo mazingira yake, nyumba anavyoishi. Unajua unakuta mzazi amsomesha mtu ana degree, labda anamjengea nyumba, naje sasa ni kijijini, sema nikija tu nitafikia pale. No, panapaswa paboreshwe. Sasa hivi vijijini kuna umeme, unaweza kufanya chochote. Sijui umenielewa, unaweza ukawekeza chochote. Lakini wengi wengi waliosoma hawaamini hivyo, bado wanaamini town ndo kuna maisha, lakini hapana, mimi sijaamini hivyo. Nikasema I want to do something, yes, nitafanya taratibu. Hivyo ndo kitu ambacho nilikiwaza zaidi. Natamani yani kila kitu anachokiona nione ni mimi, si ndio? Yani kwanza kila kitu cha ndani anione ni mimi, si ndio? Yani asikuwe na shida, asiwe na shida yoyote. Naambia mama katika mshahara wangu mimi, mamangu na asilimia zako ambazo mimi nikipokea salary na wewe lazima upokee salary. Ili yani kufuta ile kitu ambacho kimemuumiza kwa muda ambao sikuwa, na ili nivute jamii. Lengo langu ni kuona jamii inaendelea na inatokana na mentality mbovu. Ione jamii, familia yangu ikiendelea, haikibadilika kupitia mimi, wazima watatamani na wao kuwapa watoto wao fursa. Ndio kitu changu kikubwa. Na ndio maana mimi nikitoka hivi nikienda home, nitakuta naenda na vifaa labda mpira, mipira hii nawapatia. So mimi sasa hivi nikienda kijijini, before nilikuwa nikienda wananishangaa. Mtoto wa nani huyu? Ah, sijui vipi upoje? Ah, nikikimbia road work hivi anasema huyu mtoto wa fulani alilogwa, iko hivi. So vitu hakuna. Mtoto wa kike anakuwa vile, mbona anaumia yule? Ah, mwingine anasema hivi yule atapata mchumba? Hivi yule ataolewa kweli? Ah, hivi anaweza kuwa na maendeleo yote. Lakini baadaye wanikuja sasa. Sasa wanakuja, mimi nikifika home, la, mtoto wa mpira yupo ule. Hata nikienda ground nikicheza hivi game, so serious, uwanja wote unajaa, they happy, yani wanafurahi. Wanaimba Mama Samia, Mama Samia. I feel proud. Hivyo nafurahi kwamba naona jamii inaelewa kutokana na vile ninavyojibehave na ninavyojiweka. Kitu ambacho nikasema kama nitafanya vibaya mimi nitamwangusha mama, baba, au nitaangusha pia ndoto yangu ambayo nimebeba kichwani. So I have to be smart kwa kila kitu ninachokifanya. Na mimi sikufichi, mimi hapa nimekuja nimeambatana na mkurugenzi wa kampuni ya kombucha. Yani ni mtu mkubwa kwa Karagwe, lakini hau mimi yani ni kama boss, as a friend, yani naongea naye it's not easy kumuona mtu kama huyu, lakini mimi ni kijana ambaye ana support michezo. Of course amekuja kwa klabu yangu, ameangalia maendeleo ya Fountain ya nini, kwa sababu anatamani kufanya kitu, kwa sababu ile mimi nilikuwa naenda akiona kuna kitu naweza nikajifunza, ndio maana nipo naye hapa, na yani najivunia kwamba naweza nikaingia sehemu yoyote nikazungumza kitu nikasikilizwa, kitu ambacho mtu anaweza akakuwa na degrees akawa amesoma ameenda wapi, lakini aweza akakaa pale akatambulika kama mtu wa mpira. Ndio kitu ambacho najivunia. Yes. Matarajio yangu zaidi, kwanza bado sijafika ninapotaka. Hicho yani natamani kitambulike, lakini pia natamani pia nikuwe ambassadors wa ninavyocheza, ni kwa ambassadors ili niendelee kuwa motivate watu wengine. Ya, yani napenda niishi maisha ya mpira, napenda niwe mtu wa nitoe mentality ya watu ambao wanajua vijijini hauwezi uka invest au ukaendeleza, au nikuwe mtu wa kwa motivate watoto wa kike hata kama anapitia changamoto gani aibebe, kwa sababu hata anapokwenda huko anakopelekwa kuna changamoto nyingine. Mtu atakulipia ada, atakwambia yes, nimemaliza, unaishi vipi? Everywhere kuna changamoto. Lakini kwenye mpira kwa sasa hapana, watoto wa kike sasa hivi wanasaidia familia zao, wanajitegemea sasa. Yes, ni tofauti na zamani kwetu, waje. Kwa hiyo natamani niwe mtu wa hivyo, nikuwe ambassadors wa makampuni hivyo. Natamani sana, yani ni kitu ambacho napenda. Kwa mazingira niliyotoka, kwa sababu mpira bado upo chini, natamani nikuwe na kituo changu. Yes, ni ndoto, dream. Natamani nikuwe na kituo changu, nisishinde vyote basi niufundishe mpira kwenye maeneo nililotoka au sehemu yote niufunze mpira, ni hivyo yani wale wadogo zangu ambao wanakuja, ambao wanaona it's very hard, lakini ni hard usipopambania, ni inaweza ikawa easy kama utachukulia kila kitu kinawezekana. Yes, ni kujituma na nidhamu. Kwanza nampenda sana mtoto wa kike mpambanaji na anayejiamini. Lakini Kitu ambacho napenda nimwambie leo mtoto wa kike ambaye ako na ndoto so tu kucheza mpira, chochote kile mimi na support, japokuwa kwenye michezo ndo kuna changamoto kubwa na kutengwa kabisa na familia, ukawa out of your family mpaka jamii yako, lakini mimi napenda kumwambia asikate tamaa wala asiogope kitu chochote. Popote anapokwenda familia iko na maisha yako sehemu yoyote. Na kwa mzazi ambaye anamkataza mwanae, anajichelewesha maendeleo yake, anayachelewesha mwenyewe, kwa sababu huyo mtoto anayemzuia hajui baadaye atampa nini au atampeleka sehemu gani au atamfanyia nini. Mimi kwa wazazi ambao wanawakataza watoto wao, yani nawaambia wanajichelewesha kufanikiwa, kwa sababu mtoto ukimlea na kipaji kwanza anakuwa na ajira yake mkononi, hilo ukautambue. Hautateseka wewe mwanao ukamhangaikia sijui kumtafutia, no, ni yeye mwenyewe. Mpe kabisa, mpe akili, mpe ile fighting spirit yake kwamba hii ni kazi yako umeichagua, ifanye kwa uhalifu, kwa ufasaha, inawezekana. Kwa hiyo mzazi hawezi kuja kuhangaika tena. Sasa tunaona Ulaya mtoto anazaliwa anapandikizwa tu, yani anapelekwa huko kwenye mauwanja anatengenezwa pesa ile. Watu wanatumia akili sasa hivi, watoto sio mzigo tena, watoto wanasoma bure. Maybe kwa Fountain pale mtoto akiwa na kipaji anasoma bure kuanzia elimu ya msingi mpaka chuo bure. Na Ulaya unaenda unasoma, wana scholarship, mtu anaenda, it's just a talent tu. Kuna watoto wanakwenda Spain kesho kutwa hapa, it's just a talent. Kuna watoto pale Fountain wanacheza AFCON, it's just a talent tu. Kuna mimi pia niko hapa, it's talent. Sijagharamikiwa na mzazi wangu chochote au na ndugu yangu chochote, labda tu support hivyo.